Kibu Dennis amesharejea kikosini na hii leo atafanya mazoezi na wenzie pale Benjamin Mkapa, na kesho atakuwa kati ya wachezaji watakaotambulishwa kwenye Simba Day. Waswahili wanasema mwenda teze na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea ngamani, kwa maana amerejea Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote, niseme tu ya kwamba amefanya makosa kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu hakufuata misingi ya kitaasisi, na kwa mantiki hiyo kama klabu bado tuna nafasi ya kumwadhibu kwa sababu amefanya utovu wa nidhamu. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kutengeneza discipline ndani ya timu yetu na kumkumbusha yeye mwenyewe ya kwamba ziko njia sahihi za kufuata unapohitaji jambo lako. Lakini vile vile tunafanya hivyo kwa ajili ya kutuma ujumbe kwa wachezaji wengine ya kwamba ukiwa na jambo fanya 1, 2, 3 ili uwe salama kwako na kwa taasisi yako. Lakini kijana tayari amesharejea na jana amekutana na Mwalimu Fadlu, wamezungumza, na kwa upande huo kila kitu kinakwenda sawa sawa. Lakini kwa upande wetu kama utawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kuweka mambo sawa sawa.
Kibu ataadhibiwa na inawezekana kuna mishahara kadhaa siione pia.
Itafyekwa.
Kuna wengine labda angefungiwa, labda sijui kama watafika huko kwa bana siku kadhaa usionekane, lakini labda umeona wasifike huko sababu na mahitaji pia ya kwenda kumtumia uwanjani. Lakini Kibu naamini kwa hichi alichokifanya adhabu lazima ipite na lazima paume kama walivyoumia ambavyo waliwaacha huko watu.
Na ujumbe kwa Kibu ni kwamba ukiadhibiwa adhabu yoyote kwa hili ulilofanya, kubali tu ndugu yangu. Yani hapa hakuna namna ya kuiepuka adhabu kwa sababu ubaya ubwela, ulichokifanya unastahili kuadhibiwa.
Ubaya ubwela.
Mimi ni moja kati ya mashabiki wako, nazungumza na Kibu sasa. Mimi ni moja kati ya mashabiki wako wakubwa sana, lakini ulinikwaza hata mimi. Mimi sio Simba, ulinikwaza hata mimi kama shabiki wako ambaye nimekuwa siku zote nikisimama na wewe.
Haya.
Sports Arena.